Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hii tu nasaha ambayo kwamba nitawapatia, naomba muisikilize vizuri sana. Kuna nani katika dunia hii hataki kufanikiwa? Yule ambaye kwamba hataki kufanikiwa anyoshe mkono. Yuko ama hakuna? Nyote mnataka kufanikiwa, si ndio? Je, ni yoyote anayetaka kufaulu na kufanikiwa anafanikiwa? Je, ni yoyote anayetaka kufaulu na kufanikiwa anafanikiwa? Sio yoyote, si ndio? Kwa nini sote tunataka kufanikiwa lakini hatufanikiwi sote? Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa haijafungamana na kutamani, imefungamana na bidii. Kufanikiwa haijafungamana na kutamani, imefungamana na bidii. Na si kila bidii itakufikisha kwa mafanikio. Bidii sahihi ndio itakufikisha kwa mafanikio. Waweza kuwa wafanya bidii, lakini njia uliotumia kufanya bidii haikufikishi kwa mafanikio unayotaka wewe. Ili ufike Nairobi ni lazima usafiri, ufike Mombasa lazima usafiri, si ndio? Lakini umetoka wasafiri, umeshika barabara ya kwenda Namanga, utafika na Mombasa? Yaani umefanya bidii ndio, lakini bidii yako sio sahihi, ndio maana haiwezi kufikisha kwa malengo. Kwa hiyo kitu cha kwanza mnatakiwa mjue, kabla haujafikia kufaulu kwako, lazima uwe na tafkir, ufikirie mimi ni nani na mimi nataka nini. Huwezi jua ni kitu gani unatakiwa ukikusudie na iwe your goals mpaka pale utakapojijua wewe ni nani. Ikiwa haujitambui wewe ni nani, hauwezi jua unatakikana uwe na goals zipi. Mnanielewa? Mnanifahamu vizuri? Leo kwa sababu watu wengi ama vijana wengi hawajifahamu kwamba wao ni wanaume. Vijana wengi hawafahamu kwamba wao ni wanaume, bali wanadhania wao ni wavulana. Unajua mvulana na mwanamume ni watu wawili tofauti. Tuko pamoja? Mvulana ni yule yuko na jinsia tofauti na mwanamke, huyu ni mvulana, lakini mwanamume ni mwingine. Leo kwa sababu vijana wengi hawajajijua wao ni wanaume, ndio yale mavazi ya wanawake wamevaa wao. Saizi hapa tumeingia, kila mmoja amevaa kivyake. Nyinyi mlivovaa ndivyo tulivyovaa sisi, ni tofauti, si ndio? Kwa nini nyinyi mmevaa tofauti na sisi? Kwa sababu nyinyi mshajua ni wanafunzi na sisi si wanafunzi, ndio maana nyinyi mumvaa kama wanafunzi, si ndio? Kwa hiyo pale unapojitambua wewe na kujijua, ndo unaelewa ya kuwa malengo yako yanatakikana yawe nini. Kwa hiyo lazima kwanza ufikirie, what is my goals, malengo yangu ni gani? Na naomba mujue ya kuwa, nisikilizeni tafadhali, isiwe malengo yako ni kuwa mbora wewe kushinda mtu mwingine, lakini malengo yako iwe mwanzo ni wewe uwe leo ni mbora kushinda jana. Tunaelewana? Isiwe wafikiria nitafanya nini mimi niwe mzuri kushinda Abu Tamim, au vipi nitafanya niwe mzuri kumshinda Hamza Hassan. Kwanza bidii yako iwe vipi mimi nitakuwa mzuri kushinda jana. Jana nilivyokuwa, leo niwe tofauti, na kesho zaidi niwe tofauti. Kwa sababu ukijipima wewe na wewe, hautadharau watu. Lakini ukitaka mimi niwe zaidi ya Hamza, siku za usoni ukijiona ushakuwa, utamdharau Hamza. Lakini leo ukisema mimi nataka kesho niwe mbora kushinda jana, na kesho yangu iwe bora kushinda leo yangu, Utafanya bidii. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima wewe ujitambue ni nani, ndio ujue malengo yako. Na malengo ya mafanikio ni mengi sana, lakini hauwezi kufanikiwa ikiwa haujapata radhi za Mola wako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambao kwamba ndo silaha itakayokusaidia kwa mafanikio yako ni uhakikishe hii ardhi unaoishi juu yake unaishi hali ya kuwa Mola wako amekuridhia, ndo utafanikiwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo hiyo ndo lengo la kwanza. Ndo Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa afanya haraka kwenda kwa Allah alisema waajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kukujia ili wewe Mola wangu uniridhie. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanikiwa, fanya bidii, unachokifanya kwanza ujue Mola wako anaridhia, ndio utaweza kufanikiwa. Tafkirun, ufikirie. Kitu cha pili, takhtitun, uwe na plan. Usio unataka kufikia malengo yako wakati hauna plan, hauwezi. Lazima uweke mipangilio, mimi nitafikia vipi pale ninapotaka kwenda, nitaanzaje, nitatokaje? Ni lazima uwe na plan, lazima uwe na mipangilio. Tuko pamoja? Mimi maadamu nataka kwenda kuswali, swala ni saa 7 kamili, natakikana niwe nimeamka saa 6:30, nimeoga, nimetawadha, nimetoka taratibu niwahi swala msikitini. Kwa hiyo baada ya kuwa ushafikiria, ni lazima uwe na plan. Na ikiwa hautajipangia kufikia malengo yako, wengine watakutumia wewe wakupange uwafikishe wao kwa malengo yao. Ikiwa hautajipangia kufikia malengo yako, wengine watakutumia wewe wakupange ili uwafikishe wao kwa malengo yao. Kwa hiyo ni mmoja katika mawili, ima wewe ujipangilie kufikia malengo yako, ama watu wakutumie uwafikishe wao kwa malengo yao. Tuko pamoja? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ufikirie. Kitu cha pili ni upangilie. Lakini kitu cha tatu baada ya kuwa ushapangilia ni tanfidh, utekeleze ulichokipangilia. Utekeleze ulichofanya nini? Angalia hata ndugu zake Yusuf walipokuwa watakumuua mdogo wao, hawakuinuka tu wakaenda kumuua. Kwanza walifikiria ni vipi watampata Yusuf waweze kumuua, walifikiria. Na walipofikiria wakajua kwamba baba yao hawezi ruhusu wamchukue mdogo wao, wakabidi watumie maneno mazuri kumwambia baba yao, la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Sisi tutaka tutoke na yeye, tumnasihi, tucheze na yeye, tulizeke na yeye. Wamefikiria kwanza, ndo wakaja na njia hii mzuri. Kisha baada ya kuwa wamefikiria wakapangilia mikakati. Ndo mmoja akasema uktulu Yusuf, auawe, mwingine akasema tupo jangwani, na mwisho akasema tupo ndani ya kisima. Hii ni mipangilio, tutamuua vipi? Si ndio? Ni mipangilio, tutamuua vipi? Baada ya kuwa washafikiria, washapangilia, mwisho wakaja kufanya takhtit. Mwisho wakaja kufanya nini? Kufanya ile takhtit. Takhtit ambayo ni tanfidh, kutekeleza kile walichokifikiria, kutekeleza kile walichokipangilia, kutekeleza yale waliodhamiria. Sasa na wewe ili ufanikiwe lazima uwe na hayo mambo matatu. Alafu nataka niwaambieni, mafanikio yanayokuja kwa haraka huwa yanaharibika kwa haraka. Mafanikio yanayokuja kwa haraka huwa yanaharibika kwa haraka. Kati ya mboga kumea na mbuyu kumea, ni ipi inachukua muda mrefu kumea? Kati ya mboga kumea na mbuyu kumea, ni ipi rahisi kung'oa? Ile inamea kwa haraka na inang'olewa kwa haraka, na hii inamea kuchelewa na kung'olewa ni kazi nzito sana, si ndio? Kwa hiyo wewe ukitaka kufanikiwa kwa haraka, basi pia jiandae kuharibikiwa kwa haraka.
Lakini wewe ikiwa una haraka ya mafanikio, ni lazima uwe na malengo makubwa, na malengo makubwa hayahitaji mafanikio ya haraka. Malengo makubwa hayahitaji mafanikio ya haraka. Inayohitajia malengo makubwa ni subra, uvumilivu na bidii. Siku zote usiogope kufeli, lakini ogopa kutojaribu. Wengi kati yetu vijana tunaacha kufanya mambo kwa sababu tunaogopa kufeli. Ndo maana hatufanikiwi. Lakini ikiwa wewe utaogopa kujaribu, yani ni wewe ufanye, usiogope kufeli. Ni bora uwe umefanya ukafeli, itakuwa umejifunza, kuliko uwe hujafanya kabisa, itakuwa hakuna kitu umejifunza. Do not fear failure, rather fear not trying. Usiogope kufeli, kwa sababu hakuna mtoto ameanza kutembea bila kuanguka. Kuna yoyote ambaye kwamba ameinuka akatembea bila kuanguka? Na hakuna yoyote amejua kuendesha baskili bila kuumia. Na experience is a good teacher, si ndio? Sasa wewe usiwahi kuogopa kwamba mimi nitafeli, na usiwahi fikiria kwamba wewe utafanya jambo lolote ufanikiwe bila kufeli. Na yoyote unayemuona ni mfanyibiashara mzuri, ni lazima akikueleza historia yake amepata hasara mara ngapi, utapata kujua kwamba kufanikiwa, hauwezi kufikia mafanikio bila kuharibikiwa. Tunaelewana? Ni lazima ukubali kwamba pale unapotekeleza malengo yako utakutana na mitihani mingi, lakini wewe usiangalie ile mitihani iliyokuzunguka. Macho yako hiyo ina focus sehemu moja. Macho yako hiyo inaona malengo yako. Macho yako isiangalie watu watasema nini, watu wataona nini. Watu hawataacha kusema. Ukiwafanyia mazuri watakupatia sifa ambayo kwamba hauna, na ukiwafanyia mabaya watakupatia tuhuma ambazo kwamba hauna. Kwa hiyo sio wewe uangalia watu watasema nini, angalia Mola wako ameridhika, kisha songa mbele. Mnajua swara? Kati ya swara na lion ni nani ana mbio zaidi? Swara. Lakini kwa nini mbona lion akimfukuza swara lazima amshike, na wakati swara yuko na mbio kushinda lion? Kwa sababu moja tu. Lion akifukuza swara huwa anaangalia malengo yake peke yake, haangalii kitu nyingine. Lakini swara akikimbia haangalii anapoenda, yuangalia nyuma, mimi nafukuzwa. Kila akiangalia nyuma ile spidi inazidi kupungua. Na siku zote ikiwa unaangalia nyuma watu wanakusema nini, mambo yako yatabakia yakirudi nyuma, wala hutasonga mbele. Tuko pamoja? Sasa yule swara kila akiangalia nyuma ndio yule simba kila anazidi kukimbia na kumkamata. Kwa hiyo kwanza nimesema tafkirun, pili nimesema takhtitun, na tatu nimesema tanfidhun, kufikiria, kuwa na plan, kisha baadaye kuitekeleza plan yako. Lakini pia hii plan ukiitekeleza ni lazima uwe umewekea muda ya kumaliza plan yako. Ndo hapa shule mmewekewa miaka mingapi? 4. Muda mmewekewa kwa miaka 4 wewe umemaliza. Kwa hiyo na wewe ukiwa na plan yako iwekee muda. Isiwe ni plan tu umeweka, maadamu ni plan kila siku utaamka ufanye, kila siku utaamka ufanye. Jipatie muda kwamba hii plan yangu niliyoiweka itanipeleka kwa muda wa 3 months, 6 months, niyo nimefikia malengo. Kisha ule muda ulioweka wewe, fanya bidii. Kama jambo lile lina kheri, Allah atakutilia taufik kabla huo muda hujafika upate, au huo muda ukifika ndo upate, au pia baada ya huo muda ulioweka ndo upate, kwa sababu kila kitu utakipata kulingana na muda aliokupangia Mungu, si ule uliopanga wewe. Sisi hatujui Mungu ametupangia muda gani, ndio tunatakikana tuweke muda, lakini mwisho muda aliopanga Mungu ndio utakuwa. Allah sema likulli ajalin kitab hatta yablugha alkitabu ajala likulli ummatin ajal. Hizi ni aya zote kuonesha kwamba kila kitu kinaenda na muda aliopanga Mungu. Na wewe pia jiwekee muda wako. Pia hakikisha Kitu chochote kitakachokuwa ni kiziwizi na kikwazo cha kukuziwia wewe usifikie malengo yako, keti mbali nacho. Ikiwa rafiki ndo anakuziwia wewe usifikie malengo yako, mwambie keti mbali, niache mimi nisonge. Ikiwa media inakuzuia wewe usifikie malengo yako, eka mbali, songa. Lazima ujue ni vitu gani vitakao kuziwia wewe usifikie malengo. Ikiwa hujui hizo vitu, utabakia kila siku unahangaika na bado ufikii malengo. Lazima uketi mbali. Angalia Khidri alimwambia Musa, wachana na mimi. Baada ya kuwa si lazima mtu ukiachana naye mmekosana au mmechukiana. Ikiwa wewe hautanisaidia mimi kufikia malengo yangu, keti mbali, tuachane kwa salama. Lakini ikiwa wewe utanisaidia mimi kufikia malengo yangu, tusonge mbele. Lakini usikubali mtu ambao kwamba atakuwa ni mzigo katika safari yako, kwa sababu hutakamilisha safari yako. Kubali mtu ambao kwamba atakusaidia kubeba mizigo yako ili uwe mwepesi wa kuendelea na hiyo safari na ufikie malengo yako. Tumefahamiana? Mambo matatu ya mwanzo msisahau: tafkirun, takhtitun na tanfidh. Hachukueni mambo mengine manne ya mwisho. Baada ya kuwa ushafikiria, ushakuwa na malengo, ushakuwa na mpangilio na ushatekeleza, jiandae na mambo haya. Taabun. Hiyo pia imeanza na ta, si ndio? Zote zitaenda na ta ta peke yake, sawa? Taabun. Jiandae kutaabika. Jiandae kutaabika. Hakuna kitu kizuri kinapatikana kwa urahisi.
Sheikh Muhammad, kidogo tu unajua sasa Kiswahili unaweza waambia kutaabika, wanafikiria ni kutapika yani.
Siku vomit, wameelewa. Yaani jiandae kwa kupata tabu. Jiandae kwa kupambana. Jiandae kwa kuface repercussions, si ndio? Ni sawa hiyo. Jiandae kwa kupata changamoto, jiandae na hizo. Hivi mnadhania dhahabu iliyong'ara zaidi ni kwa nini imeng'ara? Ni kwa nini imeng'ara? Kwa sababu imechomwa vizuri, si ndio? Ikichomwa vizuri ndio inang'ara vizuri. Na wewe ukitaka kufanikiwa lazima uvumilie kuchomeka. Ukitaka kufanikiwa lazima uvumilie kuchomeka. Ukitaka kufanikiwa lazima upambane na shida na changamoto utakazozipata. Hauwezi fanikiwa sehemu yoyote bila ya kupata changamoto yoyote. Hauwezi. Lazima changamoto upambane nazo. Tuko pamoja? Lazima changamoto upambane nazo. Kwa hiyo taabun. Ndio Muhammad Ali alisema no pain no gain, si ndio? Ikiwa upati machungu huwezi vuna chochote, si ndio? Lazima upate machungu ndio uvune. No pain no gain. Na wanasema kwamba man ibtaada anil wisada iktarabat lahu alqiyada, yoyote ambaye kwamba ataketi mbali na pilo, basi huyo ni rahisi kwake kuwa kiongozi. Ikiwa kila wakati walalalala utaki kujinyima usingizi, hauwezi kuwa ni mwenye mafanikio katika jamii, hauwezi. Lazima uketi mbali. Waman akthara an-nawm sabaqahu alqawm, na mtu anayekithirisha kulala sana watu wanamtangulia. Kilala sana utatanguliwa. Kwa hiyo lazima ujikoseshe vitu ndo upate vitu. Ili ufanikiwe lazima ukubali kuachana na baadhi ya mambo na ukubali kuachana na baadhi ya watu ndo utaweza kufanikiwa. Lakini ikiwa mambo uliokuwa nao hutaki kuachana nayo, na watu aina yoyote wanaokujia hutaki kuchagua watakao kusaidia kufikia malengo yako, basi wewe hauwezi kufanikiwa. Tumefahamu? Atib qadamaka fa in taiba qaddamaka, chokesha miguu yako miwili, ikichoka itakuwezesha kusongeza mbali, si ndio? Anayetembea 10 steps na anayetembea 100 steps, ni nani amechoka zaidi? Ha? Aliyetembea 10 step na anayetembea 100 step, ni nani amefika mbali zaidi? 100 step. Kwa hiyo ni lazima wewe ujitahidi zaidi, Na kadri malengo yako yanavyokuwa juu zaidi, ndo kadri bidii yako inatakana iwe juu zaidi. Angalia katika malengo ya kutafuta riziki, malengo ya kutafuta riziki, Allah sema famshu fi manakibiha, tembeeni katika ardhi hii mutafute riziki, tembea. Sawa? Kati ya kutafuta riziki na kutafuta msamaha wa Allah, ipi ni jambo kubwa zaidi? Msamaha wa Allah, si ndio? Kwa hiyo riziki kwa sababu ni ndogo tumeambiwa ni tutembee, lakini msamaha wa Allah kwa sababu ni kubwa tumeambiwa tufanye haraka. Wasari'u ila maghfira, kimbilieni, fanyeni haraka. Kwenda kuswali ni kutafuta radhi za Allah, unasema fas'au, fanyeni haraka ila dhikrillah, kwenda kupata radhi za Allah. Allah asema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah. Kwa nini ametumia haya maneno? Ametumia haya maneno kadri malengo yanavyokuwa makubwa ni kadri bidii inazidi iwe kubwa zaidi. Mmeelewa hapo? Kwa hiyo kitu cha nne, taa ya nne ni taabun. Sawa? Taa ya tano ni tamyizun. Ni lazima uwe na utofauti. Uwe na utofauti. Kahawa ile ikitoka kile kikombe kule Mombasa inauzwa 10 bob, si ndio? Lakini ukiingia pale CJ's ukaitisha ikawekwa sehemu nzuri inauzwa ngapi? 350 mpaka 500, si ndio? Tofauti ni nini? Imebadilika. Ni kitu gani imechange? Mbona kule kwingine inauzwa 10 huku inauzwa 350? Ni kwa sababu imebadilishwa mazingira, imebadilishwa sehemu, imekuwa na tamyiz. Sawa? Na wewe lazima ubadilike na mazoea ndio uweze kufaulu. Si watu wanavyofanya wewe ndio wafanya. Badilisha mazoea yako uweze kufikia malengo yako. Kama ile kahawa imebadilishwa mazoea ilipokuwa imeletwa mpaka imefika CJ's pale ikawa 350, 500, na wewe pia ukibadilisha mazoea yako utakuwa na thamani zaidi. Hapa naomba munisikilize vizuri. Siku zote ikiwa unafanya kazi mahali na mahali hiyo unalipwa mshahara na umeketi muda mrefu na unaongezewa mshahara, basi usije ukadhania ya kuwa wewe ni mzuri wa kufanya kazi. Lakini elewa ya kuwa bado hajapatikana mbora zaidi yako, ndo maana bado uko katika hiyo kazi. Akipatikana mbora zaidi yako utafanyaje? Utatolewa, si ndio? Sasa wewe kila siku zinapoenda fikiria kuwa mbora zaidi kushinda jana yako, ili isije ikafika siku ukaonekana huna faida, mwingine ana faida zaidi yako. Lazima uwe na tamyiz, uwe na utofauti. Usijiweke kwa hali ile ile na mazoea yale yale. Wanasema ukifanya kitu ambacho kwamba hujawahi fanya utapata kitu ambacho kwamba hujawahi pata. Ukifanya kitu ambacho kwamba hujawahi fanya utapata kitu ambacho kwamba hujaipata. Kwa hiyo kitu cha pili ama kitu cha tano, tamyiz, uwe na tofauti. Mnanifahamu? Uwe na tofauti, usiwe vile vile. Badilika, ongeza bidii, fanya juhudi. Kitu cha tatu, tafaulun, uwe na matarajio mazuri. Usikubali mtu akujengee katika akili yako na psychology yako kwamba wewe huwezi. Usikubali. Wewe ndo wajijua. Iambie nafsi yako, mimi naweza. Kama anavyosema Hamza, unaweza, tunaweza, si ndio? Ninaweza. Kwanza ijenge akili yako kwa kusema kwamba mimi naweza. Usikubali mtu mwingine asiokuwa wewe aiweke kwa akili yako kwamba wewe hakuna kitu unaweza. Usikubali. Kuwa na matumaini na matarajio mazuri, naweza. Huenda leo huwezi, lakini maadamu nia uko nayo, kesho utaweza au kesho kutwa utaweza. Mtoto hainuki tu akatembea, anajaribu kwanza anaanguka, anajaribu anaanguka, anajaribu anaanguka, kisha baadaye anaweza. Lakini pale kutokea akiwa mdogo akisema maadamu siwezi nimeacha, atatembea kweli? Hawezi tembea. Sasa wewe lazima uwe na tafaulu, uwe na matarajio mazuri, useme mimi naweza. Uiamini nafsi yako, usiamini wanachosema watu. Ujijenge kwamba mimi nitafanya namna yoyote niweze. Hakuna mtu ambaye kwamba Mungu amejalia azaliwe ikiwa yeye Hawezi chochote. Kila mmoja atapata kwa bidii yake. Sote tumezaliwa ni 0%, hatuna chochote kwa akili, hatujui chochote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amewatoa katika matumbo ya mama yenu, hamujui chochote. Hakuna aliyezaliwa yajua, sote ilikuwa hatujui. Kwa hiyo mtu asikwambie wewe huwezi, yule anakuambia huwezi, yeye yuaona yuwaweza, yeye pia alizaliwa hajui. Mbona yeye ameweza, wewe usiweze? Angalieni Allah tabaraka wa taala akitaka kutuonesha kwamba sisi twaweza, katika Qur'ani alipokuja kutuamrisha tufunge, ametuamrisha ibada nyingi tufanye, si ndio? Lakini alipotuamrisha tufunge, alisema nimewaamrisha mufunge kama nilivyoamrisha waliokuwa kabla yenu. Kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu ibada ya kufunga ni ibada iko na changamoto na mashaka mengi, si ndio? Lakini kwa nini anasema nimewaamrisha kama waliokuwa kabla yenu? Mjue ikiwa waliokuwa kabla wameweza, kwa nini nyinyi mshindwe? Si nyinyi ndo mtaweza zaidi? Waliokuwa kabla yetu walikuwa katika desert, hakuna AC, hakuna feni, hakuna mafriji, na hivyo hivyo wamefunga. Kwa nini nyinyi mshindwe? Kwa nini wewe uweze mimi nisiweze? Kwa nini? Fanya bidii, ijenge nafsi yako ukiamini kwamba mimi naweza. Na ujue kila kitu kinaenda na wakati. Fanya bidii, fanya bidii, fanya bidii. Kuna mwalimu mmoja ilikuwa ameingia shule, ni mgeni wafundisha. Alipoingia katika hiyo shule akifundisha, kawaida katika darasa huwa anajulikana danda head ni nani. Alipokuwa yafundisha pale, yataka kuuliza swali, alipochuza amechuza danda head. Wewe fulani, naomba unijibu. Darasa zima kila mmoja amecheka, ametabasamu. Mwalimu akashangaa, kwa nini mbona? Wanafunzi wakasema, yani umemchagua bonzo wetu, mtu ambao kwamba ni zuka, haelewi, ndio umemchagua. Ile klasi nzima ishamfanya huyu mtoto aelewe kwamba yeye ni zuka, na yeye mwenyewe ashajifahamu kwamba mimi ndio zuka katika hili darasa, ashajikubali. Na walimu wote washaonesha kwamba ile shule danda head ni fulani. Sasa huyu mwalimu akafikiria kama mwalimu, kwa sababu mwalimu ni mlezi. Siku inayofuata akamuita yule kijana nyumbani, akamwambia kesho nitafundisha hii na hii na hii, nitauliza swali hili na hili na hili, naomba wewe ndo ujibu. Kwa hiyo kuanzia sasa hii cram, fanya revision vizuri, pitia, ukijibu nitakupa zawadi. Yule mtoto ashapatiwa leakage, si ndio? Akafanya bidii akakram nini nini nini. Siku ya pili mwalimu amefundisha pale, baadaye amesema nani atajibu swali? Nitakuuliza swali. Watu wote wameweka mikono yao chini, lakini yule mwanafunzi danda head akanyosha mkono. Mwalimu akamuuliza maswali yale yale aliyokubaliana na yeye, akajibu na akapewa zawadi mbele ya wanafunzi. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo. Mwisho yule mwanafunzi akasema, kumbe nikiamua mimi naweza. Siku zote usitake mtu abadilike kwanza, bali taka mtu aelewe kwanza kile unachomwambia ni nini, kisha atabadilika Mungu atakapomwafikia kubadilika. Tuko pamoja? Sasa yeye kwanza alitaka kutoa fikra yake kwamba wewe ni bonzo uwezi. Alitaka kumleta katika fikra kwamba wewe waweza, ulichokosa hauna bidii. Ndio maana akamfanyia vile, akafanya bidii, akashinda, akapata zawadi, na hapo akajua kumbe mimi pia nikifanya bidii nitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kuwa na tafaul, kuwa na matarajio mazuri. Usijidhanie mimi ni mtu wa mikosi, mimi ni mtu wa matatizo, mimi ni mtu ambaye kwamba siwezi fanikiwa, mimi ni mtu wa maharibifu. Vile unavyojidhania wewe ndo Mungu atakujalia uwe. Inna Allaha inda dhanni abdihi, Allah yuko katika dhana ya mja wake. Ukidhania kwamba mimi ni mtu wa kuharibikiwa, utaharibikiwa. Ukidhania kwamba mimi ni mtu wa kutengezekewa, utafanyaje? Utatengezekewa. Jambo la mwisho ni taufiqun. Ujue kila kitu kinaenda na taufik ya Allah. Kila kitu kinaenda na taufik ya nani? Wama tawfiqi illa billah. Taufiki inatoka kwa Allah kukuwafikia jambo lako litimie. Na wewe lengo lako si uone matunda ya kile ulichofanya, wewe ni ufanye.
Allah amesema katika Qur'an, wa kana sa'yukum mashkura, na bidii yenu itashukuriwa. Sawa, bidii yenu imeleta natija ama haijaleta natija, utashukuriwa. Lengo lako ni ulime upande, lakini si kazi yako uvune. Kuvuna ni Mungu alivyokadiria ndio itakuwa. Tuko pamoja? Kuna nabii ameketi muda mrefu akalingania na hakuaminiwa na yoyote. Atambua hajafanya kazi yake? Si amefanya, si ndio? Kwa hiyo wewe iwe lengo lako ni kufanya, lakini sio lazima uone matunda ya yale uliyoyafanya. Kuna mengi wazazi wetu wameyafanya na matunda yao tumewaona sisi watoto kabla ya wao, wao wameshafariki, wameondoka. Sasa ni wewe uache msingi, kisha matunda baadaye yatapatikana, lakini sio lazima mimi maadamu nimefanya nione matunda. La, wewe anza pale utakapofikia, taufiki ya Allah itakapokujalia itakuwa umeshaanza, wengine wataendelea. Uwe na ujue kwamba taufik inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Tafkirun, takhtitun, tanfidhun, taabun, tamyizun, tafaulun na tawfik. Mambo mangapi haya? Mambo saba. Iwe katika akili yako. Tafkirun, kwanza ufikirie malengo yako ni gani. Takhtitun, uwe na plani ya kufikia malengo yako. Tanfidhun, uwe tayari kutekeleza malengo yako. Taabun, uwe tayari kupambana na mashaka na matatizo utakayoyapata ya kufikia malengo yako. Tamyizun, uwe na utofauti, usifanye mambo yako kulingana na mazoea. Tafaulun, uwe na matarajio mazuri. Mwisho ujue taufikun ni taufik kwa Allah. Na hapa nikitaja taufik nakumbuka neno ambalo kwamba linaitwa tijara. Tijara ni biashara, si ndio? Tijara, biashara. Tijara, nina nitajia herufi za tijara kwa Kiarabu. Ni herufi gani na gani? Naam. Ta, ta, jim na ra. Tijara. Ta, jim na ra. Ama ta, ta, jim, alif, ra. Kuna mwisho umesahau. Tijara. Tijara mwisho ni ha, si ndio? Au taul marbuta, si ndio? Ta, jim, alif, ra, ha. Harufu ngapi hizo? Wanasema hii ta inamaanisha taufik. Biashara yoyote inaenda kwa taufik ya nani? Ya Allah. Jim inamaanisha jasara na jura. Ukitaka kufanya biashara yoyote lazima uwe na ujasiri. Lazima ukubali kufanya mughamara. Mughamara inaitwaje kizungu? Yaani kuhatarisha. Lazima ukifanya biashara uwe uko tayari kurisk. Usinge kwa biashara ikiwa hauko tayari kurisk. Lazima uwe uko na jasara na jura na mughamara, uko tayari kurisk. Tawfiq, jasara, jura, si ndio? Alafu alif inamaanisha aman. Uwe ni mwaminifu katika biashara yako, mwaminifu kwa Mola wako, mwaminifu kwa dini yako, mwaminifu kwa nchi yako, mwaminifu kwa familia yako, mwaminifu kwa nafsi yako. Sawa? Tawfiq, jasara ama jura na mughamara. Tatu, alif, aman. Uwe na amani ama uwe mwaminifu kwa vitu vitano. Mwaminifu kwanza kwa Mola wako, biashara unayofanya iwe ni ya halali. Mwaminifu pili kwa nchi, dini yako. Mwaminifu tatu kwa nchi yako. Mwaminifu nne kwa familia yako. Mwaminifu tano kwa nafsi yako. Alafu ra inaitwa rawia. Rawia, ikiwa unafanya biashara unatakana utake mafanikio polepole. Vijana wa leo wengi wameingia katika matatizo kwa sababu ngapi? Tatu. Wanataka wafanikiwe kwa haraka, na wanataka wafanikiwe kwa urahisi, na wanataka wapate kwa wingi. Kwanza wanataka wapate kwa haraka, alafu pili rahisi, alafu tatu nyingi. Tuko pamoja? Haraka, rahisi, nyingi. Hiyo ndio inawapelekea kwa matatizo. Wengine wanakuwa mapilot wakati bado hawajaenda kusomea Mambo ya ndege, unasikia mtu yuendesha ndege kianguka tu ameliwa yeye, si ndio? Mnaelewa kuendesha ndege? Ha? Umeelewa kuendesha ndege, si ndio? Sasa lazima uwe na rawia. Biashara inayochelewa faida yake inachelewa hasara yake, na biashara inayokuja kwa haraka faida yake pia inakuja kwa haraka hasara yake. Mfano nyumba. Nyumba ni biashara, si ndio? Faida yake inachelewa ama inakuja kwa haraka? Unatoa 20 million, lakini hiyo 20 million utairudisha baada ya some years, si ndio? Lakini je, hasara yake inachelewa ama pia inakuja kwa haraka? Inachelewa. Kadri inapozidi kuenda na kadri nyumba zidi kupata thamani. Lakini biashara nyingine wauza tomato, faida yake utapata kwa haraka, lakini ikimalizika one week haijanunuliwa tomato nayo hasara yake si pia ni haraka. Kwa hiyo kwa biashara inahitaji warawia, upole, tarayuth, uwe na subra, uvumilie. Na mwisho imetajwa ha. Ha ni hiba, ni Allah tabaraka wa taala kukutunukia. Sio yoyote anayefanya biashara atafanikiwa. Waweza kuwa yule wafanya biashara amekuwa bilionea, wewe ukafanya biashara hiyo hiyo huja kuwa bilionea. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anafanya biashara kwa kupenda na kuna mtu anafanya biashara kwa kukopi. Kuna mtu anafanya kwa kupenda na kuna mtu anafanya kwa... Ni nani katika hao wawili anafanikiwa? Anayependa ama anayekopi? Anayependa. Kwa hiyo wewe fanya kitu ikiwa unapenda. Ukipenda kazi yako itakupenda, lakini ikiwa hujaipenda kazi yako haitakupenda. Ni ufanye kila kitu na willing na mapenzi na bidii, na biidhnillahi utaweza kufanikiwa. Nadhani mmenielewa, si ndio? Mpaka hapa nitakoma. Nilipopata ni taufiki ya Allah, na nilipokosa ni uchache wa elimu yangu. Mtaniwia radhi kuwarefushia, na nimefurahika kupata hiyo opportunity kuongea na nyinyi, na maadamu tuko na kina Abu Tamim na Hassan, biidhnillah tutakuwa tunawatembelea mara kadhaa kadhaa kuwapatia yale machache Mungu aliyotupa, na Mungu atufundishe mengi tusiyojua. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.